Usidharau madai, roho ya madai.
Ya madeni.
Wangapi wako wanaandika nione? Asante, Mungu awabariki. Kanisa inakomaa hii. Haleluya.
Amen.
Mgusa jirani yako mwambie kanisa inakomaa hii.
Kanisa inakomaa.
Unajua niko nasimama hapa kwenye madhabahu nasikia uwezo wa Roho Mtakatifu iko hapa.
Amen.
Hata mtu asijue kufundisha hapa atafundisha vizuri.
Amen.
Si kwa uongo ninaongea, ninasema mambo ambayo ninasikia.
Amen. Amen.
Na gisi nasikia kama hapa kwa hii madhabahu kuko Mungu, ule Mungu utamuona leo.
Amen.
Ninaongea kama nabii wa Mungu.
Ay, ay, ay.
Huyu Mungu utamuishi leo, utamkula leo, utamvala leo, utatembea naye leo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya madai ni nini? Ni kitu ambacho wala ni pepo wala ni roho ambayo shetani huwa anatumia kwa sababu ya kumrudisha mtu nafasi ambapo alipopatoka. Kuna watu walikuwa wanakunywa pombe sana na wakaokoka, lakini kuna roho ya madai yenye inawataka tena kuwarudisha katika hali ya kukunywa pombe. Kuna watu walikuwa washarati viwango vya ajabu, wala niseme kwa lugha ya Tanzania walikuwa wachangodoo, alafu walianza fanya uchangodoo zamani na wakaokoka, alafu hivi wameanza tena kuwa na roho ya madai. Usione mtu yuko kanisani alafu yuko anazini kanisani, elewa kama kuna roho ya madai ambayo inamtafuta.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione mtu yuko kwenye kwaya lakini mtu mmoja, lakini yeye peke yake ana wabinti tatu wala wawili, anawaambia nakutaka, mimi nakupenda, nitakuoa, alafu anaambia huyu na anaambia pia na mwingine. Ile ni roho ya madai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika hizi roho za madai kuna madai ya aina nyingi, lakini nitasema tatu kwa sababu ya muda, niendelee zaidi.
Amen.
Roho ya madai, kuna roho ya madai ambayo Mungu peke yake ameweka.
Amen.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa 15, tutasoma hata nyumbani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema waziwazi ya kwamba atakayekosa kusikia sauti ya Mungu na kushika maagizo yake yote, alafu kuna laana inafata vizazi na vizazi. Mungu mwenyewe, utakumbuka hata wakati ya mtu wanamuita Ana, Biblia inasema hivi, Mungu kafunga tumbo lake. Aliyefunga tumbo la Ana haikukuwa pepo, aliyefunga tumbo la Ana haikukuwa shetani, lakini aliyefunga tumbo la Ana anaitwa Mungu peke yake. Kuna ingine tatizo naweza kuwa nayo, si wachawi wanakuloga, wala si mzimu, wala si waganga wanaokushika, lakini ni Mungu peke yake anakushika.
Amen. Amen.
Hebu takumbuka hivi na kuelewa kama aliyeua Lazaro ni Yesu peke yake.
Amen.
Wasomaji wa Biblia wako hapa. Yesu wakati anaponesha anafanya miujiza na miujiza anapita, alafu Maria akasikia kama Yesu anaingia nyumbani fulani, akaenda akaingia, akaenda kwa miguu ya Yesu akalia, akamwanga machozi, akakamata nywele yake akapangusa hapo, akaleta marashi ya bei akapaka. Wanafunzi wakaanza kumwambia kimbia, lakini Yesu akamwambia tangu nilikuja hapa hata maji ya kunawa mikono sijaona mtu, lakini huyu mwanamke amefanya hivi, hakika enda na dhambi zako zote zimesamehewa. Ule mwanamke akaanza tembea na Yesu.
Amen. Amen.
Alipoanza tembea na Yesu, heshima ya Yesu Betania ikaisha. Heshima ya Yesu Betania ikaisha. Kwa nini? Wanadamu wanasema ukitembea na malaya na wewe pia uko malaya. Alafu Yesu Tembea na huyu mwanamke, kwa sababu kote kwenye Yesu akaanza enda, huyu akaanza kumfuata.
Amen.
Heshima ya Yesu ikaisha, ikabidi Yesu atoke Betania aende zake. Alipotoka, Biblia inasema Lazaro akaanza kugonjwa. Wanamletea maneno, wanamwambia rafiki yako Lazaro anagonjwa. Yesu anasema hiyo magonjwa haiko ya kumuua Lazaro, ni ya kurudishia Mungu utukufu. Utukufu wa Mungu ulipotea wapi?
Amen.
Juu irudie. Kuna muujiza yenye Mungu anafanyaga kwa sababu ya kushimilisha mtu. Sema Mungu fanya muujiza kwa sababu niheshimilishe. Haleluya.
Amen.
Acha nikuibie siri, wakisha kusema sana kama uolewe, maana ndoa yako itashangaza watu.
Amen.
Wakisha kusema kama wewe maskini, siku ya Mungu atakukumbuka sana. Kama unaongea mwenzako, hapana kuweka nukta. Weka mkato, endelea, kwa sababu maisha ya kesho yajua Mungu. Au yasema amina vizuri.
Amen. Amen.
Unajua kuna kuwaka wanadamu. Mnisaidie muongeze hii mic kidogo tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unajua kuna kuwa wanadamu pia ambao ukiwatazama vizuri wanadamu wana asili hata ya kuteta watumishi wa Mungu. Na hii inakuwa pepo ambayo shetani anatumia kwa sababu watu wasione muujiza wa Mungu. Haiwezekani utarajie Mungu atakuponya kwa hii kanisa alafu ukamtukana mtume. Anayemtukana mtume anatukana Yesu, anatukana na Mungu aliyemweka kwenye kazi.
Amen.
Unabisha, kama unakataa uliza vizuri. Biblia inasema hivi, atakayewapokea nyinyi amenipokea, na atakayewapokea nyinyi anapokea Baba, atakayenipokea mimi anapokea Baba aliyenituma.
Mimi.
Ukipokea mtumishi wa Mungu nyumba yako, unampokea yeye, unampokea Yesu na Baba aliye.
Mtuma. Amen.
Mtu mmoja anasema amen vizuri.
Hallelujah. Amen.
Njoko mwana, unaona mimi sitembeake ovyo ovyo. Mtumishi wa Mungu, kuko sasa ushafika hotelini unanikosa. Kuko sasa ushafika hotelini unanikuta, aseme wanakuambia anatoka kadogo haiko.
Hapana.
Wakati unakuja unafanya namna gani?
Kila ninapofika nikigonga na kukuta ndani.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au yasema amen vizuri.
Amen.
Akifika kila anapofika, kwa sababu yeye ndio yuko anafika kila siku kwenye niko. Haleluya.
Amen.
Akifika anabisha mlango, nasikia sasa nani anasema ni mimi mtumishi, anasema ni mimi mtumishi, najua kama ni yeye ndio anaongea hivi. Haleluya. Nafika nafungua mlango wangu, nafunga na mlango wangu na funguo.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu unaona tatizo, pepo ya kutembea ya kuhangaika ni mbaya.
Amen.
Ukiona kabinti ko kanangaika hangaika, kapande kashuke, kana roho ya shetani, kesho katabeba ujauzito na kisha kesho anajiuliza baba ni nani?
Amen. Amen.
Anakosa baba.
Amen.
Unajua kuna watoto wengi walizaliwa lakini hawajulikani na wababa zao.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Kama wewe ushazaa na vile mimi haina tatizo yangu, ni wewe tu. Hali ya mafungu ya madai ya pili, kuna madai ambayo shetani anadai. Kitabu cha Yuda, kwa sababu ina sura moja peke yake, mstari wake wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: shetani utafika.
Neno la Mungu lina
Twende basi, twende msomaji.
kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Ndio. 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 Kweli kabisa. Twende.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Lakini Mikaeli malaika mkuu alishindana na Ibilisi na kuochana naye kwa ajili ya mwili ya nani? Wa Musa. Kwa kumlaumu, bali alisema nini? Bwana akukemee.
Amen. Amen.
Elewa kuna kitu hapa. Musa mtumishi wa Mungu anafariki, haiko kwa dunia. Ila tatizo ilikuwa nini? Wakati Sasa kugugumiza, ha? Mtu anasema asemi vizuri, ni kigugumizi.
Kigugumizi.
Okay. Na Musa alikuwa na ile tatizo. Alafu wana wa Israeli wakamsumbua, wakaanza kumlomba maji, na Musa hakukuwa na vile kuwapa maji. Alipoomba kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, wewe upige mwamba itoe maji. Musa kuliko aende apige mwamba fimbo moja, akapiga mbili.
Amen.
Alipopiga mbili, maji ilipotoka, kuliko ambie watoto wa Mungu kama Mungu anawapatia, akasema mimi ninawapa maji munywe. Shetani akaweka ile zambi kwa sababu hakuna kwenye Musa alitubu.
Amen.
Sasa Musa anakufa, shetani anakuja kulomba maiti ya Musa wampatie hayo.
Amen.
Sasa
Ay, ay, ay.
Musa mwenye analeta sheria mpaka Israeli inatetemeka.
Amen.
Musa alienda kwa Farao mpaka Farao akaishiwa.
Amen.
Musa anapasua bahari ya Shamu.
Amen.
Musa mwenyewe unasikia habari zake ni haiko haeleweki, mpaka Wayahudi walimwamini na wakamwamini kushinda Yesu. Wakasema hivi, mbona sheria ya Musa inasema hivi? Yesu akawaambia, kabla Ibrahimu hajazaliwa mie nilikuwepo. Kwa usemi mwingine, Musa ni mtoto, Ibrahimu ni mtoto, lakini mie nilikuwa tangu misingi ya ulimwengu.
Amen. Amen. Haya, ya, ya, ya.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mguse jirani yako mwambie, ni shetani anakulomba, anakudai wala Mungu anakudai?
Ni shetani anakudai
Tuache kwanza Musa naye. Twende kwa habari hapa, tunasema habari ya nani tunasoma? Si ya Musa, twende pengine habari ya Petro. Hapo kwa tunasoma hizo. Petro mtume wa Mungu alikuwa anapita, kimvuli chake kilikuwa kinafufula maiti.
Amen.
Akitembea Petro alikuwa anafanya miujiza zaidi ya kawaida.
Amen.
Mpaka utakumbuka kuna wakati ambako alifanya miujiza mpaka zikashangaa. Unajua miujiza yenye Petro alifanya, kwa sababu Petro nilikutana kama kwa tunamuita baillettré. Mtu akusoma shule. Unaona mtu mwenye akuenda shule sana akikuwa mtumishi wa Mungu wanaachana na mtu angeenda shule. Hii nakwambia bila uongo. Watumishi tunaachana. Kwa sababu ukiangalia mtumishi ambaye yuko na shule hata ndogo, akishimama kwa madhabahu unakutanaka kuko hekima pia ya shule iko ndani. Alafu Petro alikuwa na tatizo moja ya shule, ndio maana vitabu vyake havikuandikwa sana na mambo ambayo aliyoyafanya ya kuandika. Lakini Paulo inaonekana kama alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini pia alikuwa na shule.
Amen.
Kuna mtu aseme amen.
Amen.
Mkanisa pia tuna lazima ya watu wanaosoma shule.
Amen.
Mguse jirani, mwambie jirani, ungali na miaka ya kurudia kushule, rudia kwenye shule usome.
Unao miaka kurudi shule, rudia shule ukasome.
Ungali mguse tena mwingine, mgeukie. Kama ule anakatala, mgeukie mwingine. Mwambie ungali na miaka ya kurudi shule, rudi usome.
Angali una miaka ya kurudi shule, rudi.
Kuna watu wanakataa shule pasipo sababu. Mwenyewe tu kuna hewa ya madai imemshika kwa sababu baba hakusoma, mama hakusoma. Na we mama mzima, mtoto akwenda shule unamweka nyumbani, ulaaniwe siku ulizaliwa.
Amen.
Niongee nisiongee?
Ongea.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema.
Kama unaamini kama leo roho ya madai itakuacha, sema iniache.
Sema. Iniache.
Na ya tatu ya madai, sema kuna madai ya kifamilia.
Kuna madai ya kifamilia.
Haleluya.
Amen.
Kuna madai ya kifamilia. Na hapo ambako tulikuwa jana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anazalika katika familia kama Daudi. Daudi anatoka kwa jamaa ya wazinifu, washarati wa hali ya viwango vya juu. Mamake na Daudi, nani? Bibi ya bibi yake na Daudi wanamuita Rahaba kahaba. Rahaba kahaba, unajua mtu mwenye Bible inaita kahaba, maanake kweli ni kahaba.
Amen.
Jina yake ilikuwa Rahaba, lakini Kwa sababu ya ukahaba wakaongeza Rahaba kahaba.
Kahaba.
Rahaba kahaba akazala Obedi, Obedi akazala Yese, Yese akamzaa Daudi.
Amen.
Daudi anapotoka katika misingi wala katika ukoo wa madhabahu ambayo iko ya wazinifu na washarati wa viwango vya juu. Bible inasema hivi, Daudi mwenyewe alikuwa na wanawake wangapi? 700.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Oh, mume wangu alioa wa pili, mimi nataka kimbia, natacha. Hapana kuacha unyumba wako.
Amen.
We kaza tu pale. Tatizo gani?
Amen. Mm.
Unataka unyumba kwa nini? Oh, aliniingililia. Sasa alikuingilia, unamwachia uwanja. Hey.
Amen.
Mimi hata wakati napochumbia nilikuwa kama unajua kuna nyama tunaita tigre, kama huko mnaita sijui mwambia mnaita nini? Tigre hii nyama kubwa ambao wanapigana hata na simba. Alafu hawaishi wawili kwenye mlima mmoja. Hawaishi wawili. Oh, unakuwa na mpendo wa moyo wako. Ushaoa?
Amen.
Unanivunja moyo. Nitaka kamata mfano, kumbe miaka ishaenda kama ya kondoo. Alafu ni nini? Alafu wanawake ndio wakupendi. Wala una tatizo gani?
Amen. Ay, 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 ay.
Unachunga dawa itokote. Haiwezekani mwanaume kama haina roho ya madai, mwanaume akuwe mwanaume amefikisha kama miaka 25 na 6 na 7 huko na 8, alafu hajaoa.
Ay, ay, ay.
Una mikono mbili, una kichwa kizuri, alafu una miguu inatembea, kisha wewe hujaoa, una pepo, una
Ay, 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 ay. Amen.
nani atawaoa hao wabinti wote wanaketi hapa? Nani atawaoa sasa?
Mm. Waambie. Amen.
Kama kuna kijana pembeni yako, mtingizo, mwambie sasa unachunga nini?
Sasa unachunga nini?
Wadada kanisani walishaua bei, wanachinja na bei, lakini hamuwaoni. Mnaelewa? Unajua bei ndio nini?
Amen.
Unajua bei? Hii mnaweka bei, huu nguo nauza ngapi? Hii ambayo unasema kuuzwa, kwa tunaita bei.
Ndio ni bei.
Alafu ndio unakutana anesha kamata bei, kuua bei ndio kusema namna gani? Alikuwa anavaa ya huku, anakata ya huku. Anaona watu hawamuone, anaenda uza mafuta ya Kongo.
Amen.
Anapagaa miguu yote. Miguu ilikuwa kama koka, alafu inaweza fanana kama ni chips.
Ay, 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 ay.
Kuna mtu aseme amen.
Amen.
Mtatuma wadada wanajigeuza ngozi kwa bure, kwa bure peke yake. Haiwezekani.
Amen.
Tume kuna wengine ukaka piga fimbo hapa, unaweza tandika hao mita.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani.
Kabisa.
Na pale ninagusa sana, haiwezekani.
Amen. Yes.
Mimi vijana wote kanisani niliwaambia kila mtu akifikisha miaka 27 anaoa.
Amen.
Haupendi kuoa maana kuna pepo ya uzinifu.
Amen.
Uzinzi njoo hiyo.
Amina.
Ni uzinzi kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala hamna sawa hapa. Mwili haina sawa. Ni nini haiendeki? Leo ninagusa wakaka, mnichukulie, msikose kunilipia nauli ya kurudi Kongo. Alafu nawaromba samani ila muoe.
Amen. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na hiyo ikasumbua Daudi.
Daudi mwenyewe akakuwa na wanawake 700. Alafu mtoto wa Daudi wanamuita Salomo. Tuache kwa Salomo, tukamate mwingine. Tuache Salomo, tukamate Sulemani. Haleluya.
Amen.
Elewa vizuri. Mwingine mtoto wa Daudi, unaona kama Daudi alipokuwa mzee, hata alipokuwa uzee miaka yake inakuwa uzee sana. Alafu ukisoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Ase Daudi akakuwa mzee kikongwe kabisa, wala akapata baridi, wala wakamfunika na wala wakupata joto. Alafu watu wake wakamwambia hivi, e mfalme, ikikupendeza twende tukutafutie kabinti kadogo kangali kabikira, alafu kamate kichwa yako uweke kwenye kifua yake, alafu na wewe utasikia joto.
Amen.
Daudi akasema vitu kama hivi, nani analeta maono kama haya?
Amen. Mm.
Munitafutie ule binti. Sasa wakatafuta Msamaria mmoja wanamuita Abishagi. Abishagi alipokuja Daudi, Biblia inasema lakini Daudi hakumjua. Alafu wakati Absalom anakuya, akalomba Daudi vitu viwili. Chagua katikati, akalomba Daudi, akalomba Sulemani vitu viwili. Akamwambia hivi, unipatie Abishagi mke wa baba yangu, wala unipe ufalme wangu. Daudi akamwambia mama yake hivi, akamwambia hata afanye namna gani siwezi kumpatia Abishagi kwa sababu huyo nikimtosha sijui na lazima. Unajua kuna wengine watu, elewa, mke wa baba yako wote namlomba sema kupatia hayo. Unaelewa ile hali? Sulemani mwenyewe anakia naoa wanawake ngapi? Hatukuacha 700 huko. 1000. Okay. Unasikia wale wanawake?
Amen.
Madhabahu inawafuata. Roho yenye iko naenda na dai, inatoka hapa, inatoka hapa, inatoka hapa, inadai watu. Na acha nikuibie siri, kuna watu wengi wameteseka leo, si kwa wenyewe wanateseka, lakini kuna roho iko inawadai.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Andika mbio mbio, mwenyewe uko naandika, twende haraka kwa sababu nisisafiri na uyafika fasi fulani. Itakuonesha watu ambao kuwa na madai. Kama una madai, alama fulani ambayo itakuonyesha kama una madai, una roho ya madai. Twende haraka. Mwenye anaandika, ya kwanza itakuonyesha kama una roho ya madai. Huyu mtu aendaka na dharau kila kitu kyote, anakiona kama sawa. Mimi kwangu kuna mahubiri haijawahi kuniingia tangu misingi ya ulimwengu haijaumbwa, na hivi haitaniingiaka. Unajua ni mahubiri gani?
Amen.
Mahubiri ya kusema nitosheke vile nilivyo.
Amen. Amen.
Nitosheke, nitosheke. Wewe una gari, mimi sina, nitosheke. Wewe una ndoa, mimi sina, nitosheke.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Utosheka vile mpaka tuambie wabinti wetu watosheke vile walivyo, wasiolewe tena. Nani atakubali tumwache akuwe mjakazi, akuwe mtumishi wa Mungu, tumuombee asiolewe tena? Kwa mabinti hapa njoo. Njoo tukuombee usiolewe tena, ubakiwe unatumika kazi ya Mungu hapa madhabahuni. Hakuna anayependa kazi ya Mungu. Unaona sasa? Sasa utaambia mtu atosheke namna gani?
Amen.
Mimi siwezi kutosheka na hakuna mwanadamu ana roho ya kutosheka.
Amen. Amen.
Hatutatosheka na tuyaona tunafika kwenye Mungu anapenda tukue.
Amen.
Unajua mimi napenda mpira sana. Alafu na timu yangu naopenda sana, mnihurumie kusema matimu kwenye madhabahu, ila nikamate mfano fulani. Na timu yangu napenda Barcelona sana. Kama wajayaza roho haikai ndani.
Amen.
Wakipoteza kabumbu, huyu mnaita nini?
Go.
Mpira. Wakipoteza mpira, alafu kama wajayaza tu. Alafu nasikia kama kuna kitu inachamka. Mimi nachukia kuangalia match ya yetu ya Maafrika hii. Sipendi hiyo match kwa sababu hata nchi yangu Kongo inaniletea hasira. Kuna wakati ambako naangalia match, naangalia mpira, alafu inafika wakati mwana nataka kurukia hata TV nitandike kitu Mambo ambayo sio kuwa mazuri, kwa sababu mimi sina roho ya kusema tulisha kupiga magoli mawili alafu msiaze ya tatu. Ongeza ya tatu, ongeza ya nne, ongeza ya sita.
Amen. Amen. Amen.
Kama mtu ana gari moja, hauze ingine, hauze ingine.
Amen.
Wanasema mzuri, amina.
Amen. Amen.
Hapana kutosheka na ile biashara, panda level, panda hatua.
Amen. Amen. Amina.
Mtu asiyepanda hatua ni tasa kama asiyezaa.
Amen.
Tutafika kule, utanielewa.
Amen.
Mtu utakutana huyu mtu anadharau kila kitu kyote. Ule ana roho ya madai. Nasikia mtu anakuambia basi ubikira ni nini?
Amen.
Nakwambia basi kukosa kazi nao ni nini?
Yes.
Basi kukosa nao hela ina maana gani? Nitapata tu kesho. Kukosa hela ni tatizo.
Amen.
Kama hapo sasa tutakwambia utoe hapo, tutafanya macho chini hivyo, angalia vipindi vipite mbio mbio sana. Aliyekuwa na hela akikuja kutoa unasema anajionesha kanisani. Wenye kuwa na hela mjioneshe, mjioneshe.
Amen.
Mjioneshe ili roho ilume wale ambao hawana, roho iwalume.
Amen. Amen. Amen.
Watafute zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaelewana mzuri?
Amen.
Wenye kutoa mjioneshe kanisani. Si dhambi, si dhambi.
Amen. Amen.
Wanaosheti waonekane.
Amen.
Na kama wewe hauna, uende na wewe utafute kesho, Mungu atakupatia.
Amen.
Niko nakuambia roho ya kusirika, uende utafute.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo ya pili, anatafuta kila saa ugomvi na watu. Kila siku hata akiingia kwa kwaya yeye ni fujo tu na wengine. Akiingia kanisani yeye ni tatizo, mkimweka kwenye baraza yeye ndio atosheki tu. Kila kile mnasema mimi sitaki hiki, mimi naona kama hiki hakina sawa. Wakifanya oh, hii ndoa kanisani walibariki vibaya. Wale watu wale wana roho ya madai, hawawezi kaa katikati ya wengine.
Amen.
Kuna hewa fulani yenye kufanya hata ungekaa katikati ya jamaa hautaishi ndani, watu wanakukimbia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nione mkono wako hivi kati pamoja na wewe.
Amen.
Mwonyesha jirani, mwambie jirani, unasikia?
Jirani unasikia?
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa anatafuta kila siku ugomvi na wengine. Kila siku akilomba hela ya watu, yeye harudishi. Harudishi kabisa. Akikuja kulomba ni mtakatifu kushinda Bikira Maria.
Yes.
Mpole kabisa sana.
Ndio.
Akikuja kuomba deni aomba pole pole sana. Lakini kwa kusema kulipa anaweza badilisha njia. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na deni ya watu alafu unaweza kimbia kisha siku moja mkutanane hivi.
Amen. Amen.
Hela yangu iko wapi? Kuna wengine watu hawaeleweki, wanatafuta tu vita kila siku na magomvi na wengine. Afu ile ni roho ya madai. Kama mtu hana roho ya madai, akikopa analipa haraka.
Amen.
Hawa watu hata kanisani wakiandikisha hela hawakomboi.
Amen.
Wanaloga hata kanisa. Unajua ulozi ni nini wala uchawi ni nini? Uchawi haiko tu kuruka kwenye lungo usiku kuruka. Uchawi hata tabia mubaya ni uchawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe hujawahi kuona binti ambaye yuko na roho ya madai anakuja kanisani shavala kale kafupi kale kao. Apende kukaa kwenye kiti cha nyuma, hataki wala huko hataki. Anakuja huko mbele.
Amen.
Kisha anakamnipe kaka baba lete.
Yes.
Mtume mchapie makofi.
Amen. Hallelujah. Ay, ay, ay.
Na hii ni ndefu lakini hatafikisha huko chini, anafanya tu hapo. Mtu hata aende huko chini hivi anaachia hapo.
Amen. Amen.
Roho ya madai kuna mtafuta angushe tu drama pale. Akili yake kuna drama anapiga ngoma afu kuna mwangaza. Mpigaji wa ngoma, watu kama hao. Aisha waomba kimaombi wala hawapati. Alafu anakuangalia ajikamati sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Anauzisha bikika, anauzisha karanga, wala anauzisha nini?
Ay, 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 ay. Eh.
Yako. Kwanza iko kidogo kidogo kama hii fimbo wanapigia ngoma hiyo. Miguu iko kidogo kidogo kama miwa.
Amen. Yes.
Sasa unaiacha hadharani, tufuchike aibu yako. Fuchika aibu.
Amen.
Kuna mwingine binti akipita katikati ya watu alishavala kale kafupi, anatembea, alafu anaona wakaka wanapigana hivi, wanashika nipe kitu.
Yes. Ay, ay, ay.
Sasa wanalitapa liko miguu, wanacheka miguu iko kama ya ng'ombe. Wanasema miguu hii, miguu yenyewe iko inagonga, iko inapigana vita.
Amen. Ay, ay, ay.
Alafu unajiuliza, unaiwekea hadharani nini?
Ay, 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 ay.
Funika ile ni aibu. Fuchika, fuchika aibu.
Amen. Ay, ay. Amen.
Mgusa jirani yako mwambie una roho ya madai una.
Una roho ya madai au hauna?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ana roho ya madai kanisani, mtaweza mnafanya makesha, wanaenda nyuma ya nyumba huko, vikaka na binti na nani, mwanaume na mwanamke huko nyuma, huko nyuma huko, kama haina hewa. Hebu njoo, njoo dereva, njoo.
Amen.
Watu ona, acha niwaoneshe mfano. Kama ina roho ya madai ni nini? Utokia hivi baba, chofo. Haya.
Amen.
Hadharani
Ay, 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 ay.
watu wanawapita, wanawaona, alafu wakiona kama iko hewa ya nguo ya madai ni nini?
Amen. Mm. Amen.
Vitu ambao wengine wanafanyizia fasi ya kufuchikana, wewe unaweka peupe, roho ya madai.
Ya madai. Amen. Amen. Ay, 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 ay. Ah.
Haleluya.
Amen.
Binti ana roho ya madai, wanamuonja kama nyama.
Amen.
Unaona kuonja?
Yes.
Kama mtu anapiga si anaonja.
Mm.
Na huku kwetu Kongo kuna wakati mtu anaenda kuuza kalanga, alafu anamwambia munionje.
Ndio.
Kuna wabinti wanawaonja, wanaonjesha. Unakuta wabinti hawaeleweki kanisani.
Amen.
Akienda kwa nani? Kwa Ali, twa. Akienda kwa huyu naye twa. Akienda kwa huyu naye twa.
Amen.
Akienda kwa huyu, alafu ameshawajua wanaume kibao.
Ndio. Yes.
Alafu akishachoka jua anakuja kanisani sasa. Mungu nipe ndoa.
Mm.
Ndoa.
Mm.
Tena waombi hiyo, wasema hawamalizi. Wasema Mungu nipe bua. Hawamalizi bwana kwa sababu siwaelewe kanisani. Mungu nipe bua. Mungu nipe bua.
Amen.
Bua, bua, bua. Bua wa kunioa.
Bwa.
Bua wa kunioa.
Bwa.
Kumbe anaona kama akimaliza bwana watu wataelewa. Alafu siku moja dada mmoja kanisani kwangu alikuja anaomba, alikuwa anaomba hivyo. Mungu nipe bua, nipe bua. Alafu kumbe huku sijui mnawaita wanani huko kwenu, hao watu ambao wanakuwa kama wazungu na sio wazungu.
Bwa.
Mnawaita wanani?
Zero, zero.
Haieleweki. Hao watu. Alafu alikuwa kumbe nyuma ya huyo binti. Sasa alikuwa nyuma yake asikia Mungu nipe na mie ndoa yangu sasa. Alafu huyo akamgusa akamwambia acha kuomba hitaji yako inajibiwa. Binti alipokuangalia kwa jina la Yesu. Unapoomba omba vizuri, omba Bwana ambaye atafurahisha macho yako.
Amen. Amen. Ay, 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 ay. Hallelujah.
Nawaambia kweli kabisa, msikuje kutujaribu kanisani.
Amen.
Ukishamaliza hamu zako, we tulia sasa, ufanye kazi ya Mungu, acha mandoa. Unaona kuna wengine vijana wanakagamkia pabaya, wanaenda kuanguka fasi ya mtu mwenye pigana mavita mpaka akachoka. Sisemi mtu, nasema alipigana
Amen.
vita, ameshapigana vita mingi sana. Wewe unakuja na Biblia yako, mimi ni nabii wa Mungu.
Nitasema hapa lakini naona muda unaenda. Mnaruhusu niseme kidogo?
Amina.
Mnaruhusu niseme kidogo?
Amen.
Kuna mtu atawaza anapata kumbe anapatikana.
Amen.
Hapa mimi napata kumbe unapatikana. Hebu tafakari vizuri. Mbele uoe, angalia kwanza misingi ya kwako mke wako ni misingi gani. Angalia pia na misingi yako. Misingi mbili mbaya ikioana, hiyo nyumba haitaenda fasi.
Amen. Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro mtumishi wa Mungu anafanya miujiza. Ikaa kwa nafasi yako baba. Lakini shetani haiko anapita, anaingia mpaka kwenye Yesu wako wanafanya kikao na Mungu na wa malaika. Yesu anamwambia shetani hivi, aseme, anamwambia Petro hivi, aseme leo usiku nilikuwa kule juu nikaona shetani iko na walomba awapepete kama ngano.
Amen.
Lakini mimi naenda nikuombee, utakapoimarika imarisha wengine.
Amen. Haya.
Kumbe shetani kumbuka hata Ayubu. Ayubu alikuwa anakuja kwa dunia iko sawa na Mungu. Lakini inafika wakati yenye shetani mwenyewe huko juu mbinguni anajificha Mungu anamwambia, uliona mtu wangu Ayubu aseme, nilimuona umempatia vitu vingi, umempatia hela, umempatia kila kitu.
Amen.
Alafu mnyang'anye tu uone kama hatakuzani. Shetani anatuchongea kwa Mungu. Mguse jirani yako mwambie, unaelewa kwenye tatizo yako ilianzia mbele ufike kwenye unafika sai.
Umeelewa tatizo lako lilipoanzia mpaka ufike ulipofika.
Mama, mama mtume, unajua kwenye tatizo ilianzia? Tatizo ni watu waelewe kwenye shida ilianza. Sikia nikwambie leo sasa.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye kunaandika, uko naandika. Jambo ya tatu, anasaulika kazi yote alifanya akateseka, anaisaulika anaiangusha kwenye maji. Mimi nafunga mafungo ya siku 40. Kisha niangushe kwa sababu tu ya kabiti.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Mtume, juu tu ya kabiti. Mimi niliambia hivi nabii Mfilmo, nikamwambia hapa Tanzania nikipenda nizini kama nyama, nitazini kama nyama.
Amen.
Uongo kweli?
Kweli.
Lakini nawaza maombi ya siku 40 mbele nitoke Kongo nikuje huku, alafu nafunga kisha iharibike kwa sababu tu ya miguu ndogo ndogo hivi, mtu anapisha miguu kwa gongana gongana.
Amen. Ay, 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 ay.
Mguse jirani mwambie sitaitika niaibike.
Sitaitika niaibike.
Haiwezekani. Umepigana siku za kutosha, umechunga Ukristo siku ya kutosha, alafu uiangushe kwa sababu gani?
Amen.
Wokovu ni mzigo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haiwezekani uangushe kipawa ya kuimba, kalama ya kuimba, uitupe kwa sababu ya haiwezekani.
Amen. Yes. Amen.
Haiwezekani. Never.
Amen.
Jamais, never. Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani.
Amina.
Binti anaimba vizuri kanisani, anatabiri vizuri kanisani, alafu unaangusha tu kwa sababu uliona mpiga ngoma.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya. Mtu anapiga ngoma kanisani, basi moyo wangu
Amen. Yes.
ushaenda. Uko unaenda, uko unatuma moyo wako uende wapi? Biblia inasema kwenye hazina yenu ipo ndipo roho zenu zitakuwa.
Zilipo. Amen.
Kuna mtu ananisikia sema amen.
Amen.
Haiwezekani usaulike kabisa kazi gharama uliyoyafanya.
Amina.
Mtume, kwa sababu hii kanisa lisimame hivi, kuna gharama umefanya.
Amen.
Pesa ya kujenga, kuna wengine walipata hela ya kujenga lakini hawakujenga, wakajenga nyumba zao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alafu tuitike tuone wewe unakuja kuharibisha kazi ya Mungu, ucheze nayo hapa.
Hapana.
Tutakukimbiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitaitika ukae hapa. Haleluya.
Amen.
Nakwambia toka.
Amina.
Haleluya.
Ay, ay, amen.
Hatuwezi kusaulika gharama tuliyoyafanya.
Yes.
Hebu nizae binti wangu. Mama alizalie binti wangu, alafu anakuja anakomaa, kesho umpatie ujauzito kweli? Kwa sababu niko tu mtume. Hakika unaenda jela.
Amen.
Na Mungu Bakia Mungu anatukuka.
Amen.
Mwache ile maroho ya kupana watoto ovyo ovyo, sasa mwende tu muishi, mtaleta mali baadaye. Mbongo mbele atoshe binti kwako alete hela.
Amen. Amen.
Ana hela baby.
Amen.
Niongee nisiongee?
Ongea.
Wenye waliolewa pasipo hela wananikwasikia. Wako hapa nimewaona.
Amen.
Kuna watu waliolewa pasipo hela. Sasa sisi tushakaenda wakutupania hela, tutafanya namna gani? Jikaze, jiandae, furahisha mume wako apane hela kweli.
Amen.
Ndoa pasipo hela ni ndoa gani?
Hakuna ndoa.
Ndoa pasipo mali, pasipo kuolewa ni ndoa gani?
Hakuna.
Hiyo sio ndoa. Hiyo ni kufanya ukahaba.
Amen. Amina.
Makahaba, Yesu asifiwe. Mwambie jirani wako wengi hapa.
Wako wengi hapa. Aya, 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 aya.
Mnapenda kazi alafu hampendi jina. Kama tu wewe uko katika unyumba au kupania mali wala na mume wako uko na ushaoa kupana mali, wewe uko kahaba kabisa.
Amen. Yes.
Haiko mimi nasema, Biblia inasema.
Amina.
Haina mimi.
Amen.
Sasa ule Mkongo alisema hivi, haiko mimi, maandiko matakatifu inasema kila kwa kupana, kwa kuoa, kwa kubeba mwanamke awe mke wako, muoe kwao, muheshimilishe kwa serikali na pia kanisa ikamilishe.
Amina. Amen.
Wewe ulibeba pasipo kanisa kukamilisha, serikali hajui, jamaa nao wako nalia, mtoto wetu. Mtoto wetu anazaa watoto 3 4, alafu hakuna hata kitu. Wewe unala, pesa itatoka wapi? Unaweza kukutana nyumba inakuwa kama majiwe, hakuna kinachoendelea.
Amen.
Kwa sababu gani? Machozi ya wazazi wanaolia haiwezi kuwa baraka basi.
Amen. Amen.
Machozi ya wazazi wanayolia haitakuwa baraka kwako.
Yes. Amina.
Machozi kanisa inalia, mwimbaji unambebesha mimba alafu unaenda naye.
Yes.
Kanisa tunalia, kama tunalia ile machozi yetu itakuwa laana kwako.
Yeah. Amina.
Niongee nisiongee?
Ongea.
Mwambie jirani, hapana kusaulika kazi uliofanya.
Hapana kusahau kazi uliofanya.
Haleluya. Usisaulike kazi ulifanya. Kwa sababu utoke kwenye cheo, kwenye shule ya chini ya msingi na ufike kule juu, kuna gharama ulifanya.
Mm.
Afu hapana kubali ile gharama ishe, ipite, ipite hivi, ipite, ipite.
Amen.
Haiwezekani. Kwa nini? Haleluya. Shetani amekufanya usipate kazi na umeshasoma.
Amen.
Kwa nini unakubali? Tuendelee haraka haraka.
Amen.
Jambo la nne, anakamataka hata tatizo ambayo wala shida wala magumu ya mtu mwingine anaifanya kuwa magumu yake. Ukiona hao watu kanisani, elewa kama wana roho ya madai. Utakuta hawakumkosea hata yeye, lakini anasema mtume alifanya mubaya kabisa kutenga wale watu vile. Alifanya makosa kabisa. Alafu wewe unakamata ya wengine unaibeba na kuwa ya kwako. Wewe walikutenga, wewe utengewa. Alafu kwa nini unakamata ya wengine hata ugomvi wa wengine anaingia katikati anaifanya kama inakuwa ya kwake.
Mm.
Hao watu wana roho ya madai.
Amen.
Unaona tu mke wa watu amependeza kwa mume wake. Unaanza kuya unakuwa mzuri kwenye uso, macho yako ni kama iko inaniangalia vizuri, ni kama kondoo ambayo iko natongoza kondoo nyingine.
Mm. Mm.
Sio unaweza mwambia mke wa mtu hiyo kwa sababu gani?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mke mimi sitaki mazoezi na mke wangu.
Mazoea.
Sitaki mazoea.
Mm.
Mimi sitaki mazoea na mke wangu.
Amen.
Sitaki.
Amina.
Oh, unaona mke mama mtume, unaona mama mtumishi, alafu kuja mtumishi wa Mungu kuja.
Mama.
Ah, mama mtumishi, na kukuta unashika mke wangu na kutenga hadharani.
Amen. Amina.
Kwa sababu mnaanzaka pole pole, mnakia chunga mnatunga.
Amen.
Sina mimi na baraka mama mchungaji, tunatembea na mama mchungaji, mama mtume aguswe ovyo ovyo.
Mm.
Hawezi kumuongezea hata mawazo. Anatembea na watu ambao hawezi kumuongezea hata mawazo. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani mimi kwa kuwa rafiki yako. Unaona hapa Mtume Erick atakuwa rafiki yangu kwa nini? Kwa sababu kwake kuna faida. Kama hakungekuwa faida, hakuna urafiki.
Amen. Amen.
Akinilaga vibaya hapa na namba yako navuta kwenye simu yangu.
Yes.
Hautasema amina tena.
Amen.
Mimi urafiki wangu na nyinyi tuunge vizuri. Afikasho kija Kongo, unamwambia mtume niko Kongo nisemeshee, Mtume Glory alichukua. Na kuchukua kwa heshima yako utakaa vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama hamkunilea vizuri na mimi siwezi kuwalea vizuri.
Amen.
Apandacho mtu.
Ndicho avunacho.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujasema amena vizuri.
Amen.
Angalisho sana na hao watu. Anatembea na watu ambao hawatamuongezea mawazo. Hata kwenye uchumba. Anakamata tu kile kenye hakina akili.
Amen.
Kimume kisiyekuwa tana maono.
Yeah.
Tangu kiko kipo. Ukikiona sema hiki ni kimume ni kimuke. Hakieleweki. Hali yake unajua hakiwezi kuongeza, ukiambia hakiwezi kuona hata kama mafuta inakuishia kikuuzia, hakiwezi uza hata mafuta ya kupagaa.
Mm.
Hakiwezi fanya hata gharama wazazi wangu. Sasa kama wazazi wangu, alafu kanipenda kwa nini?
Yes.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua huku kwenu naona wanawake hawana gharama sana. Ninaona wanawake hawana gharama kweli kama kwetu Kongo. Ukishika unashika kweli. Unashika na shule unaanza kulipa kwa sababu Kongo wanalipa shule. Shule unalipa. Kwanza kukinye kiatu mpaka kwenye kichwa unagharamia.
Amen.
Kwetu Kongo ni vile. Ukishakuwa unakuwa sema mimi ndio nilikuwa napendana na binti wako. Alafu hiyo hiyo saa mama na roho anafanya.
Amen.
Hawatauza tena kitu. Lakini hapa naona wanawake wote. Unaona kama huko ana gharama. Ukimuuzia tu mafuta ya 2000
Amen.
Tuseme amina pia. Sema amina, mtu afanye kitu.
Amina. Amen.
Hawana gharama. Kweli wanawake wa Tanzania, wa Kitanzania hawana gharama. Hawana.
Yes.
Tangu niko nawaangalia hapa vichwani na waangalia na waona. Na japokuwa huku kwenu vitu viko kwenye bei ndogo ndogo. Kwetu Kongo hata hivyo kuweka kwenye kichwa yenye iko ya bei chini sana $50. Njoo Kongo. Unataka Kongo kuna mazao sana. Njoo. Tuishi. Kuna mazao lakini hatufanyi kitu. Haleluya.
Amen.
Tomati tunakula hiyo tu. Mnaona hiyo tomati? Unaelewa nini hii? Hii mnaita nyanya hii ya kuweka kwenye mboga. Hata pilipili hii ya kuweka kwenye msuri. Yote tunakula inatoka Tanzania huku. Watu Kongo hakuna mtu atakulimia. Nani atatika ende shambani? Hakuna mtu atatika ende shambani. Aache kwenda kutwala dhahabu kweli aende shambani. Kwa sababu kuna wakati ambao mvua ikinyesha hata dhahabu tunachukua tu chini hivi. Haleluya.
Amen.
Vitu vya kuvaa, nguo bei kali. Simu bei kali. Ijapokuwa vya kutengeneza simu vinatoka Kongo. Lakini kwetu simu ya kutumikisha bei kali. Nani tutaenda kuishi naye Kongo? Tuende pamoja. Kuoa sasa wanawake wanakuwekea bei moja hivi, wanasema ni kuuzisha au naoa.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini acha nikuulize. Baba, kuja njoo kwanza. Nasikia Roho Mtakatifu ananirudisha. Kwa nini hujaoa?
Amen.
Mpe mic tuongee.
Yes.
Kwa nini?
Wengine wanakuwa kama wanaume, wengine wanakuwa kama nini, hawaeleweki.
Amen.
Utaona kuta sasa mwingine sasa ameshakata nywele, anakamata sasa hii ambayo nimeikata wamenyoa kwenye kichwa, naye ananyolewa hivi hivi. Acha tembea na unaona, ukinyolewa kama mwanaume hata kutembea itakuwa kwa wanaume.
Amen.
Yaani Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Roho ya madai kuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Munisikie vizuri. Hapana kukubali kujizeekesha na wakati haijafika.
Amen.
Kwanza uzee ni pepo ya kukemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ona mama mtume, mama shimama wako, shimama mamangu. Ona mama mtume anatia kichwa chake vizuri, gharama bei.
Amen.
Alafu unaona.
Amen.
Kama si roho ya madai inaweza kuwa nini?
Amen.
Kanisani kwetu hatuolewe. Nani ataoa mwanaume mwenzake? Nani ataoa?
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niongee nisiongee?
Ongea.
Hebu niulizie binti, nywele yako ilienda wapi? Ilienda wapi nywele?
Nilinyoa.
Kwa nini? Ujumbe unabii umekutokea, wamekutabiria.
Hapana. Hapana.
Kwa nini umekata? Mungu akasema,
Hapana.
Biblia inasema uzuri wa mwanamke ni nywele zake.
Amen.
Sasa wewe una nywele, hauna hata uzuri, hauna.
Amen.
Unaona, utaoa mwa wanaume wewe. Huko tuko nafasi yenu, wachapie makofi wewe.
Amen.
Mimi naona mnanisirikia leo. Mnanichukia?
Hapana.
Kama unanifurahia fanya mikono mbili hivi juu.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Ay, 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 ay.
Ya jambo lingine, mtume akaniambia aseme, tangu mimi naonaka wahubiri naona ana roho ya kushuka sana. Haleluya. Afu nijiinue niko na nini?
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Nijiinue niko na
Na nini?
yote niko nao, Mungu ndio alinipatia.
Amen.
Haleluya. Kila kenye niko nacho, haingekuwa Mungu kama leo niko mvuta bangi wa nguvu.
Amen. Amen.
Haingekuwa Mungu kama mimi nishakufa zamani. Afu niko naambia watu magharibi ya leo.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Roho ya madai iache maisha yako.
Amen.
Roho ya madai iache watoto wako.
Amen. Amina.
Haiwezekani uteseke miaka na watoto wateseke miaka.
Amen. Amen.
Kama mimi mzazi, inabidi watoto, mimi nikiteseka, watoto wangu wasiteseke.
Yes. Amen.
Niliambia siku mke wangu, namwambia mke wangu hivi.
Hallelujah. Yes.
Naona anakuja na mtoto wangu wakati angana miezi kama 4 5. Tunalala kwenye makesha, akakuja na mtoto wangu kwenye makesha. Asubuhi nikamwambia mama, mimi niko nateseka juu ya watoto wangu wako vizuri. Hapana tena kuniletea mtoto wangu kwenye makesha.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninateseka juu yeye akuwe vizuri.
Amen. Amen.
Hapana tesa mtoto wangu ateseke na mimi niteseke.
Amen.
Na wewe usikubali mtoto wako ateseke na wewe uteseke.
Amen.
Hakikisha kama ni shetani unapigana naye.
Yes.
Kama ni umaskini pigana nao.
Amen. Yes.
Kama ni njaa pigana naye.
Amen. Amen.
Usikubali shetani ateke jamaa yako nyara.
Amen.
Usikubali shetani aonee watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Mimi niko tangu
Amen.
naongea kama nabii, leo utazaa.
Amina.
Mimi nasema hivi, kama uko miaka mingi unakosa mtoto, leo Mungu akupatie naye.
Amina.
Uko miaka mingi unakosa kazi, unaandika vibarua na vibarua ila vijibiliwe.
Amen. Yes.
Leo hii Mungu akupatie kazi.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amina.